Mtazamaji, nikikutajia jina Philemon Aggy, pengine likawa ni jina ambalo likawa ni geni sana kwako, lakini nikikuonyesha picha hizo unazoziona zinapita, basi moja kwa moja akawa ni mtu ambaye unamfahamu sana. Mtazamaji, huyo bwana mkubwa ana mazito yake ambayo tunakwenda kupita nayo leo, tunakwenda kuyasikia leo, tunakwenda kuyaona moja kwa moja leo hapa hapa. Kabla hatujaenda kwa Philemon Aggy, nikukaribishe hapa panaitwa Bongo Brush, kusubscribe na kuturn notification ndo unyama ambao utakufanya kila siku uwe unapata habari zote zinazotokea, sekta zote za habari sisi tunakusanya, tunakuwekea hapa. Basi ni kukaribishe na nikusihi ufanye hivyo mapema ili uwe wa kwanza kuzipata habari hizo. Mtazamaji, kumekuwa na uvumi tofauti tofauti juu ya huyu bwana mkubwa Philemon Aggy. Huyu bwana amekuwa ni maarufu katika vyombo vya habari, lakini pia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Huyu bwana mkubwa amekuwa ni maarufu sana, akionekana na baadhi ya wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, akionekana katika miziki za wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye sherehe za wasanii watu maarufu wakubwa wakubwa hapa nchini Tanzania, ma events tofauti tofauti ya wanamuziki, wanafilamu, watangazaji tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, akionekana yupo karibu nao na wakifanya kazi tofauti tofauti. Ameonekana na madili tofauti tofauti, matangazo tofauti tofauti amekuwa akiyafanya huyu bwana mkubwa. Lakini ufanyaji wake wa matangazo aliyokuwa akipata kama deal, ukaribu wake na hawa wana mitindo, wana habari, wana muziki na watu maarufu nchini Tanzania, ukaribu wake umekuwa ni wa kitofauti kidogo, maana amekuwa akiwa katika mazingira ambayo yamepelekea wanaomtazama kumtafsiri tofauti. Bila shaka mtazamaji, wewe na wewe umewahi kumuona sehemu katika hizo sehemu nilizozitaja, ukawa ni miongoni mwa watu na wasema labda ambao wameweza kutafsiri tofauti juu yake huyu bwana mkubwa. Huyu bwana mkubwa leo ameamua kufunguka mazito sana yaliyokuwa katika nafsi yake, yaliyokuwa yakimtesa muda mrefu, mambo yaliyokuwa yamezunguka nyuma ya pazia, kwamba pengine vile alivyokuwa anaonekana ama unavyomtafsiri, kuna vitu vingi vya siri, kuna vitu vingi vizito nyuma yake ambavyo leo amefunguka, na mimi sasa nitafunguka yote aliyosema na nitakuwekea hapo kila kitu ukione. Mtazamaji, huyu bwana mkubwa, zimeonekana video mwanzoni mwa wiki hii, zimeonekana video akiwa kanisani, kwa maana ameokoka, na aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema mimi sasa nimeokoka na mtumainia Bwana, na ameonekana akishika Bible akienda kanisani na akifanya ibada na akiombewa na baadhi ya watumishi ama baadhi ya watu wa dini, akiombewa na akitambulishwa kwa waumini wenzake wampokee, wamjue kwamba huyu sasa ni muumini mwenzao. Baada ya habari kusambaa mtandaoni, watu wameripuka na kusema hiki sio sahihi, ama imekuwaje mtu aliyofanya haya aliyokuwa akiyafanya anaenda kwenye dini na dini wanampokea? Na maana dini sasa imekuwa ni chaka la maovu ama ni kimbilio sasa la watu ambao wanafanya maovu, wanakimbilia kwenye dini, kwamba dini sasa mnaifanya kama kichaka cha kuwaficha watu wafanya maovu. Lakini yeye amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Lakini pia wanaomwataki walisahau kwamba pengine Mwenyezi Mungu anaweza akambadilisha mtu muda wowote. Sasa leo, mpenzi mtazamaji, bwana mkubwa Aggy ameposti Asubuhi ya leo kwenye ukurasa wake kwamba leo yuko tayari atafunguka kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yake na nyuma ya pazia, kile kitu kilichokuwa nyuma ya pazia yake amekisema, na ameahidi atafunguka moja kwa moja kwa sababu amebadilika kila sekta, kwa maana uvaaji aliyokuwa akiuvaa, uzungumzaji, staili ya uzungumzaji aliyokuwa nayo, lakini pia ameamua kubadilisha mpaka marafiki waliokuwa nyuma yake, kwa maana asije akarudi alipokuwa kwa mazungumzo yake. Sasa leo amezungumza kwamba alikuwa amepotezwa na shetani, amepitia kipindi kigumu sana, na kule alikokuwa hana raha, hakuwa na raha wala hakuwa na furaha, ila alikuwa akiwazuga watu mitandaoni ionekane kweli ana raha, ana furaha, lakini kwa mazungumzo yake Philemon Aggy amesema hakuwa na raha wala hakuwa na furaha, isipokuwa ni maumivu makubwa sana yaliyokuwa nyuma yake, ni manyanyaso makubwa sana yaliyokuwa nyuma yake, na anawasihi vijana wanaochipukia, wanaotamani kuwa maarufu, wanaotamani superstar, watizame na wawe makini sana na hivi vitu ambavyo pengine vinaweza vikakupelekea kuhisiwa tofauti na binadamu wenzako, kama yeye alivyokuwa anahisiwa na baadhi ya watu ama anachukuliwa na baadhi ya watu huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na maisha ya kawaida. Amezungumza, amekuwa anapata changamoto nyingi sana mtaani, akienda kwenye huduma za kijamii amekuwa anapata yani aibu ya kuonekana kwa watu, kiasi sasa hata akiwa na changamoto zake alikuwa anashindwa nani amueleze, nani amwambie, kwa sababu watu wote tayari wameshamchukulia kama mkosefu. Basi Philemon Aggy ametangaza kuokoka leo. Toka juzi aliokoka, hajatangaza rasmi, lakini leo ametangaza rasmi kwamba sasa ameokoka. Wale watu wote waliokuwa wanamtafuta kwa ajili ya kazi, basi wamtafute kwa ajili ya kazi za stara na ambazo zinakwenda kumtangaza Mungu na sio kufanya udhalili aliyokuwa akiufanya. Mtazamaji, bila shaka kwa stori hii unapata mazingatio, lakini pia unapata la kujifunza kutoka kwa huyu bwana mkubwa kwamba mbio za dunia zinaisha, kuna muda sasa inatakiwa tumrudie Muumba wetu. Maneno ya Aggy yalitosha sana kuwakumbusha vijana ambao pengine wana ndoto labda za kuingia huko alikokuwa, lakini amewasisitiza wasiingie, kwani huko hakuna maisha.